Kumekuwa na maswali mengi ya jinsi gani unaweza ukapata entries ambazo ni za uhakika na ukapunguza loss na ukajipatia faida katika safari yako ya forex trading. Ungana na mimi hapa Millionaire Cap na nitakuonyesha moja kati ya njia ambayo ni nzuri sana na huwa naitumia mara nyingi kuwa kama ni kithibitisho changu cha kunipatia entry katika forex trading. Sasa kuna kitu ambacho kinajulikana kama FVG ama fair value gap, ambayo hii kiufupi yani naweza kusema ni kama ikitokea sehemu kuna imbalance, hamna usawa katika mwenendo wa structure hii chart hapa. Nikisema hivyo namaanisha vipi? Ikitokea labda kuna candlestick zimepangana, kama ni bullish bullish, yani zote candlestick kuanzia tatu, I mean candlestick tatu ambazo zimejipanga, ambazo zote ni bullish na hamna katikati bearish. Au tuchukulie hapa kuna candlestick labda hizi zote za bearish, hamna bullish maeneo haya. Hii inajulikana kama FVG, lakini sio kama kila sehemu utakayoona huwa ni FVG. Lakini katika video zinazofuata nitaeleza jinsi gani ya kujua hii ni FVG ambayo ni ya kweli na hizi nyingine ni kama kuupoteza. Kwa hiyo bila kupoteza muda niwape jinsi gani idea ya FVG ama fair value gap inakuwa vipi. Fair value gap ni hizi zikitokea candlestick tatu ambazo zote zinaelekea katika mwelekeo mmoja na katikati hamna candlestick yoyote wala ilokuja kutokea pale. Hii ndio FVG. Na FVG labda fair value gap, ukisikia gap, gap inamaanisha ni gap ambalo kwenye hii candlestick ya kwanza na candlestick hii ya mwisho. Sasa ukija kuangalia candlestick ya mwisho hapa inapoanzia hapa, kuangalia candlestick ya mwisho hapa inapoanzia na hii candlestick ya kwanza hapa inapoanzia kwenye hii wiki. Kigepu hichi cha kutoka hapa tu hapa, hichi ndio kinajulikana kama fair value gap. So kama ikitokea umeona tu sehemu kuna labda fair value gap unaweka tu zone popote, hapana. Ikitokea umeona kuna sehemu kuna fair value gap, utakachofanya wewe utaenda kuchukua entry sehemu hii na kuchukua entry sehemu hii ambapo kwenye candlestick ya kwanza pamoja na candlestick ya mwisho gap iliyokuwa hapa kati ambayo inapoanzia hii na inapoanzia hii huko. Hiyo ndio sehemu ambayo utaenda kuchukua entry zako, labda kuweka kumark na kujua kama zone ipi ni nzuri ambapo utaenda kuchukua point yako. Na ikitokea umeona hivi, basi tunatarajia vipi? Hapa kuna ilitokea imbalance ambapo fair value gap tulipata hapa. Ikitokea umeona fair value gap ikitokea kwenye uptrend, basi tarajia market itaenda juu na kisha itakuja itashuka chini, either itagusa kwenye ile zone ama itaingia ndani, then itaendelea kwenda juu. Kwa hiyo unachofanya yeye, ikitokea umeona kama hapa, utasubiri market iende juu, utasubiri irudi hapa iguse, then ikishagusa itaendelea kwenda juu, ama iingie ndani kidogo, then itaendelea kwenda juu. Na ikitokea labda uliona kwenye sehemu ya downtrend kama hivi, tunachofanya hapa utasubiria ishuke, then baada ya kushuka ije itap kwenye ile zone yetu, then iendelee kushuka. Kwa hiyo jaribu moja kati ya strategy hii, ni nzuri sana katika FVGs. Katika video inayofuata nitaeleza jinsi gani ya kujua fair value gap kamili na fair value gap ambayo sio kamili. Kwa wale ambao wanahitaji kujoin mentorship, nipende kuambia tu mentorship yangu ni free, lakini make sure una capital ya kuanzia USD 100 na kuendelea, ambapo kila baada ya mwisho wa wiki utakuwa unalipia 50,000 kama ada, na pia hiyo USD 100 ambapo kila baada ya session huwa tuna trade live kama kupitia vitu, kupitia I mean lesson ambazo tumesoma, kuangalia kwa kupractice kwa wewe mwenyewe sasa kwa kupitia vitendo ya, na kila baada ya mwisho wa wiki huwa tunaangalia idadi ya profit ambayo kila mtu ameingiza. Kwa hiyo kwa yule atakayehitaji kujoin, you are welcome. Usije ukadanganywa na mtu yoyote kama bwana anatoa ada yoyote kwa kipindi hichi, hapana. Labda kwa watu wa physical. Kwa wale watu online unaweza kujoin ambao ni free kabisa, lakini make sure una mtaji wa kuanzia dola 100 na kuendelea. Have a nice day.